Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Mheshimiwa Spika, nimpongeze na kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu kwa kuweka msukumo kwamba vita vya mapambano dhidi ya corona viwanda vyetu visibaki nyuma. Na katika hili Mheshimiwa Spika, ni washukuru pia wenye viwanda wameitikia wito wa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, kwa kipindi kifupi ambapo tumepata janga hili, ukiangalia katika viwanda vyetu ubunifu na uvumbuzi umeongezeka kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Spika, nyinyi ni mashahidi na Watanzania ni mashahidi. Vifaa vya kunawia taasisi zetu za SIDO, TIRDO, TEMDO, baada ya kugundua kwamba namna nzuri ya kunawa ni kutoshika zile koki, sasa hivi tunaona kuna zile mashine unakanyaga sabuni inatoka, unakanyaga maji yanatoka. Hivyo vyote vimevumbuliwa na taasisi zetu za serikali pamoja na Watanzania. Lakini pia Mheshimiwa Spika, hii mashine ya disinfectant ambayo iko kwenye lango kuu la kuingilia hapa, ukienda SIDO sasa hivi zinapatikana kwa wingi. Tena ukipenda Mheshimiwa Spika, lango zote za Bunge tukitaka mashine kama zile tunazitoa SIDO. Kwa Mheshimiwa Spika, pamoja na janga tunalokabiliana nalo la corona, viwanda vyetu vinazidi kujitahidi katika uvumbuzi na ubunifu. Mavazi maalum ya wauguzi wetu, hospitali ya Taifa ya Muhimbili wamegundua vazi ambalo WHO wanalitumia duniani. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kuna ventilator. Mimi kesho kutwa naenda kukagua. Wamezindua ventilator, TMDA wapo wanaangalia kama ina miti viwango. Lakini ethanol, Mheshimiwa Spika, ukienda Trido, sasa hivi Trido wanatengeneza ethanol kutoka kwenye miogo ya wakulima wetu. Yale maji ukiosha miogo yana alcohol, wanaweka kwenye mtambo, tunapata ethanol, tunatengeneza sanitizer. Mheshimiwa Spika, wabunge wameonyesha konsani juu ya mambo ya vitakasa mikono, barakoa. Sasa ningependa kwa umuhimu wa Watanzania kujua, nitoe baadhi ya takwimu kuonyesha jinsi gani viwanda vyetu vinavyotoa mchango katika mapambano dhidi ya corona. Ni kweli mwanzoni vitakasa mikono vilikuwa bei imepanda sana, lakini baada ya hamasa kubwa ya serikali, sasa hivi uwezo wa viwanda vyetu kuzalisha ethanol ni lita 64,000. Lita 64,000 kwa mwezi, na viwanda vya sukari vitakapoanza kuzalisha mwezi wa 6 tutakuwa na ethanol ya kutosha nchini na ziada kwa ajili ya majirani zetu. Lakini hivi sasa tunachofanya ndani ya serikali ni kuhakikisha pamoja na uzalishaji uliopo tumelegeza import ya ethanol ili viwanda vyetu viweze kuzalisha sanitizer ya kutosha. Watanzania ni mashahidi, sasa hivi sanitizer zinaanza kupatikana, lakini hata bei itapungua kwa sababu ya uzalishaji mkubwa ambao tunaendelea kuusukuma. Mheshimiwa Spika, katika uzalishaji wa sanitizer pia tumeelekeza viwanda kutengeneza mililita 50 mpaka 100 ili Watanzania ni rahisi kuiweka hata kwenye koti na kuwa unajisanitize muda wote. Lakini ningependa kuwatoa wasiwasi wa Tanzania, tunazidi kuweka jitihada za kuhakikisha tunazalisha sanitizer za kutosha nchini, na sasa hivi uwezo wa viwanda vyetu 65 ambavyo vimepata kibali cha TMDA wanazalisha lita milioni 3.7 kwa mwezi na idadi hii inaongezeka. Lakini Mheshimiwa Spika, kwenye barakoa nimeleta barakoa hapa Mheshimiwa Spika. Hata hizi barakoa ambazo tunavaa zinatengenezwa hapa hapa nchini Mheshimiwa Spika. Hii barakoa ya blue hii ukiangalia chini imeandikwa PMCL. Hii kiwanda kiko Dar es Salaam. Kwa siku wanatengeneza pisi 30,000 na idadi inaongezeka kwa sababu tumefanya jitihada kuhakikisha malighafi wanakozitoa Uturuki, India zinakuja malighafi na vinatengenezewa hapa hapa. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna kiwanda kingine kinatengeneza barakoa ya namna hii. Uwezo uliosimikwa ni barakoa pisi 100,000 kwa siku. Leo hii wako kwenye pisi 40,000 na inaongezeka kwa sababu tumefanya jitihada kwa kuwasiliana na nchi ambazo zinaleta malighafi ili zipatikane za kutosha tuweze kutengeneza barakoa hapa nchini. Lakini Mheshimiwa Spika, viwanda vyetu vya nguo sasa hivi tumeviagiza kutengeneza barakoa za nguo Ili ziweze kuwafikia Watanzania kwa njia rahisi kupitia mtandao wa MSD. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, serikali inajitahidi kile inavyowezekana kuhakikisha vifaa kinga kwa ajili ya Watanzania vinatengenezwa kadri inavyowezekana hapa hapa nchini. Kwa hiyo ndugu zangu, kama walivyosema Mheshimiwa Mwigulu, nakushukuru kwa mchango wako. Ndugu zetu wapinzani, badala ya kuangalia hii ni fursa ya kufanya siasa na kupotesha umma, mjikite kwenye mambo kama haya. Yaani mnaishauri serikali tutumie mkakati gani kuhakikisha uzalishaji katika viwanda vyetu unatosha ili Watanzania waweze kupata malighafi ambazo tuna uhakika nao kwamba zimetengenezwa kwa mujibu wa usalama na ulinzi wa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, mimi mengine nitayaongea katika bajeti yangu ya Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini ningependa kupongeza sana Mheshimiwa Ummy, Waziri Mkuu wetu, Makamu wa Rais pamoja na Rais wetu, hawalali, wa kila siku wanatupa maelekezo jinsi ya kuhakikisha tunawasaidia Watanzania.
Asante sana. Asante sana.
Subscribe Mwananchi Digital.